Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyu salihin wa ashhadu anna sayyidana wa habibana Muhammadan rasulullah. Ndugu zangu watazamaji wetu wa chaneli yetu hii, siku ya leo walillahi alhamdu, tunawaleteeni darasa zuri, tunawaleteeni mada adhimu kabisa, na leo tunawaletea dua ambayo hii ukimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala majibu yake yanapatikana kwa muda mfupi sana. Yaani kama utatumia dua hii na ukamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa haja yako, basi majibu yake wallahi ladhim hazipiti siku tatu, Allah anakujibu. Lakini cha msingi uwe na ikhlasi na uwe na yakini katika dua yako. Hii ni mujarab sana, na mimi binafsi nimeitumia katika mambo mbalimbali. Kwa hiyo nakwambia kitu ambacho kinaweka nacho, na baadhi ya watu ambao nimewapa hiyo wamefanya, matokeo yake au majibu yake yapatikana. Kwa hiyo leo nakuletea au nakupa dua hii, ikamate, jifunze, nenda kaifanyie kazi. Majibu yake yanapatikana ndani ya muda mfupi sana, ikiwezekana ndani ya masaa 48 basi majibu yake unayapata. Lakini ndugu zangu, kuna kitu kimoja nataka tufahamishane kidogo kabla hatujaingia katika dua hiyo. Kwa nini sisi mara nyingi tunaziomba sana hizi dua lakini nakuwa hazina majibu? Tatizo kubwa, watu wengi sana tunapokwenda kufanya maombi ama kuomba dua, wengi wetu tunakuwa yakini haipo na ikhlasi zinakuwa hazipo katika dua. Na mtu kama akiomba kwa sampuli kama hiyo, inakuwa ni ngumu ngumu sana kufanikiwa na kupata katika haja yake hiyo. Kwa hiyo leo sasa nataka nikufundishe kitu hiki ndugu yangu, kikamate, kishike, na majibu yake yanapatikana ndani ya masaa 48, bi maana ndani ya siku mbili, siku tatu tayari majibu yake unakuwa umeyapata. Angalia, kuna bwana mmoja, huyu bwana yeye anaishi katika nchi ya Australia. Huyu bwana alikuwa na jambo kubwa, alikuwa na jambo adhimu sana katika haya ya masuala mazima ya riziki, masuala mazima ya biashara. Ameenda kwa ajili ya kutafuta maisha kule, lakini kidogo hali ikawa si nzuri. Siku moja akanipigia simu, nakumbuka ilikuwa majira ya saa 5 saa 4 usiku hivi. Akanifahamisha mazingira yake jinsi yalivyo na nini, na nikamuuliza swali kwamba je, unaweza kusoma Kiarabu, unaweza kusoma Qur'ani? Akasema ni kweli naweza, lakini mimi bahati mbaya nimesoma sura hizi za chini chini na sina upeo mzuri sana kusoma Kiarabu. Basi nikamwelekeza kama utakuwa huwezi, mimi nitakufanyia hii dua, nitakufanyia, lakini kuna baadhi ya vitu nikamwelekeza avifanye yeye mwenyewe kule alipo. Ndugu yangu katika imani, ndugu yangu mtazamaji wa chaneli yetu hii, hakuna dua nyingine ambayo tumeifanya zaidi ya hii ambayo leo nakwenda kukupa na nakwenda kukufundisha uichukue na ukaifanyie kazi. Yule bwana, nakumbuka dua hii tuliifanya ilikuwa ni siku ya Alhamis. Siku ya Alhamisi usiku nikampigia simu, akanipigia simu, tukawa tuko hewani, tuko online tunaiendesha hii. Nakumbuka tulianza majira ya usiku kwenye saa 5 ile mpaka kwenye saa 6 na kitu ndio tukamaliza. Baada ya kumaliza nikamhitaji tuifanye tena siku ya pili yake. Kwa bahati mbaya siku ya pili yake naye akawa na dharura akachelewa, hatukuifanya. Lakini ile ile siku moja tulioifanya, wallahi lazim Mwenyezi Mungu alijibu kwa muda mfupi sana katika jambo ambalo kwamba yeye alikuwa analihitaji. Na jambo ambalo alikuwa analihitaji yeye, huyu bwana yeye ni kuna sehemu alikuwa anafanya kazi. Kwa hiyo akataka atoke sehemu moja aende sehemu nyingine, ambayo sehemu nyingine kwake yeye ilikuwa ni nzuri na ina maslahi zaidi kuliko hata sehemu ambayo anaifanya hivi sasa. Kweli tukamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tulikuwa tuifanye mara mbili, lakini tulifanya mara moja, na Mungu alijalia ile sehemu aliyoitaka yule bwana akaenda sehemu ile ambayo anaitaka.
Hii maana yake nini? Maana yake kama utaomba dua kwa dhati, kiikhlasi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupa. Sasa leo mimi nataka nikakufundishe na nikakuelekeze dua hii, jinsi gani utakwenda kuisoma na jinsi gani utakwenda kufanya, na inshallah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utakwenda kufunguka kuyapata yale ambayo wewe unayahitaji katika maombi yako. Kwa hiyo kwa muda huu nikuombe, kamata peni, kamata karatasi, alafu nitakusomea neno moja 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 ili uweze kuyakamata na uweze kuyafanyia kazi katika dua hii. Ni muhimu sana, na mimi nikushauri yeyote ambaye anayependa kuifanya dua hii basi aifanye muda wa usiku, aifanye muda wa usiku, ndio muda mzuri mzuri sana katika maombi. Kwa hiyo inshallah, acha tuingie sasa tuifundishe ili kila mmoja aweze kuishika na kuikamata. Lakini kabla haujakwenda kufanya dua hii, ngoja nikusomee nikufundishe, alafu nitakuelekeza kitu gani ukianze kabla ya kusoma dua hii. Nitakuelekeza cha kuanza kabla hujakwenda kusoma dua hii. Nitairudia hapa takriban mara tatu ili uishike na uikamate. Yenyewe ni hii. Utasema alhamdulillahi alladhi la yurja illa fadlihi. Narudia, alhamdulillahi alladhi la yurja illa fadlihi wala arzaqu ghaira, wala arzaqu ghaira. Allahu akbar, laisa kamithlihi shay'an fil ardi wala fis samaa wa huwa as-sami'ul basir. Allahumma inni as'aluka fi salati wa du'ai barakati tatahharu biha qalbi wa takshifu fiha kalbi wa yaghfir biha dhanbi wa taslih biha amri wa taghnini biha faqri wa tadhhab biha sharri wa takfi biha ammi wa ghammi wa tashfi biha saqami au saqami wa tuqdi biha daini wa tahluha biha huzni. Narudia tena kwa mara pili ili uishike na uweze kuikamata. Nairudia kwa mara pili tena, nitairudia taratibu ili uweze kuishika na kuikamata. Alafu nitakuelekeza cha kwanza utaanza na kitu gani, alafu ndio uingie katika dua hii. Utasema hivi: alhamdulillahi alladhi la yurja bifadlihi, la yurja bifadlihi wala arzaqu ghaira. Allahu akbar, laisa kamithlihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul basir. Allahumma inni as'aluka fi salati wa du'ai barakati tatahhar biha qalbi wa takshifu fiha karbi wa yaghfir biha dhanbi wa taslihi biha amri wa taghnini biha faqri wa tadhhab biha sharri wa takfi biha ammi wa ghammi wa tashfi biha sakami wa tuqdhi biha daini wa tahillu biha huzni. Nafikiri umeikamata, umeelewa. Nairudia tena kwa mara tatu, alafu nikuelekeze kitu gani ambacho kwamba utaanza nacho. Inasomwa hivi: alhamdulillahi alladhi la yurja illa fadlihi wala arzaqu ghaira. Allahu akbar, laisa kamithlihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul basir. Allahumma inni as'aluka fi salati wa du'ai barakati tatahhar biha qalbi wa takshifu fiha karbi wa yaghfiru biha dhanbi wa tasbih biha al-amri wa taghnini biha fakri wa tadhhab biha sharri wa takfi biha ammi wa ghammi wa tashfi biha sakami wa tuqdhi biha daini. Ndio utakwenda kuisoma dua hiyo. Sasa hapa nikuelekeze kitu ndugu yangu katika imani. Nimekuelekeza jinsi gani inavyosomwa dua hii, nimeelekeza mara mbili mpaka mara tatu.
Lakini utapoenda kuifanya dua hii, zingatia mambo makuu mawili. Jambo la mwanzo la kuzingatia katika dua hii, kabla ya kuianza kuisoma dua hii, kwanza tia nia. Tia nia, kusudia kile ambacho wewe unachokihitaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupatie, ikiwa nyumba, ikiwa kazi, ikiwa gari, ikiwa nini. Tia nia, kusudia kile ambacho wewe Allah unataka akupatie. Cha kwanza hicho. Baada ya kutia nia yako umemaliza, utaanza na istighfari. Utaanza na istighfari, bimaana astaghfirullahul azim wa atubu ilaihi, au astaghfirullah, astaghfirullah. Utaifanya hiyo mara takriban 1000. Nachokwambia mara 1000 usione uvivu, maana kuna mtu mwingine ukimtajia fanya mara 1000 anaziona nyingi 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 sana, lakini kwa mtu mwenye shida, mwenye haja yako, mara 1000 wala sio nyingi, ni nyepesi sana. Kwa hiyo ifanye mara 1000. Ukimaliza kuifanya mara 1000 hiyo, utakwenda kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 100. Kwa swala yoyote ambayo unaijua wewe ya kumswalia Mtume, ifanye mara 100. Narudia tena, jambo la mwanzo utakaloanza nalo, utaanza na nia. Innamal a'malu binniyati. Utaanza unakusudia nini? Je, katika dua hii unakusudia nini kumwambia Allah? Baada ya kutia nia, utakuja kuleta istighfari. Istighfari bimaana yoyote ile, lakini na nyepesi ni hii kusema tu astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Mara ngapi? Mara 100. Ukimaliza hiyo mara 100, utakwenda kumswalia Mtume Muhammad mara 1000 istighfar. Ukimaliza mara 1000 utakwenda kumswalia Mtume Muhammad mara 100, tena kwa swala yote, kwa sifa yote ambayo unaifahamu wewe. Ukimaliza hapo sasa ndio utakuja kusoma dua hii, na hii yenyewe inasomwa mara 7, inasomwa mara 7. Ngoja nirudie tena kwa mara ya tatu na ya mwisho, ili wewe ambaye hujaikamata vizuri uweze kuikamata. Inasema alhamdulillahi, alhamdulillahi alladhi la yurja illa fadlihi wala arzaqu ghaira, Allahu akbar, laisa kamithlihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul basir. Allahumma inni as'aluka fi salati wa du'ai barakati tatahhar biha qalbi wa takshifu fiha karbi wa yaghfir biha dhanbi wa taslih biha amri wa taghnini biha faqri wa tadhhab biha sharri wa takshifi fiha ammi wa ghammi wa tashfi biha sakami antuqidhu, inasema watuqidhu biha daini. Ndio utaisoma dua hiyo mara hizo ambazo nimekwambia, na yenyewe utaisoma takriban mara 7 katika maombi yako. Wallahi ladhim, kwa mtu atakayedumu na dua hii na akasoma kilillahi kidhati kabisa ndani ya masaa 48, yani hazipiti siku 3 hapo, Mwenyezi Mungu anakwenda kujibu maombi yako hayo ambayo kwamba wewe umemuomba. Lakini nachokuhusia, ifanye dua kwa ikhlasi na uwe na yakini na dua, uamini kwamba naomba hii na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atanipa katika kile ambacho mimi ninachokiomba. Hiki ndio kikubwa cha kuzingatia pindi mja anapokwenda kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah, ndugu zangu, tufahamishane kwamba tuendelee kufuatilia chaneli yetu hii, na wale ambao wanapita katika video zetu na bado hawajasubscribe, basi wasubscribe hivi sasa, ili kila mada tukiitoa wawe wa mwanzo kuweza kuipata mada hiyo. Na kadhalika vile vile wale ambao wanatazama video zetu, ningeomba wa comment na kulike. Ukikome ukilike, inshallah tunajua wangapi ambao wanafuatilia darasa zetu. Na nikuombe leo inshallah, kila atakayetazama video hii basi asiache kulike hapo, ili nione kwamba wangapi ambao wanafuatilia darasa zetu au wangapi ambao wanapenda darasa ambazo mara nyingi inakuwa tunazitoa. Usiangalie tu kaacha hivi hivi, hapana. Naomba leo like hapo ama comment yako yote, tuone wangapi ambao wanafuatilia darasa zetu hizi pindi ambapo tunakuwa tunazitoa. Lakini vile vile usisahau kushare link kwa watu wengine ili waweze kupata faida na watu wengine. Lakini kadhalika yule ambaye bado hajasubscribe asubscribe ili awe mwanzo kupata Darsa zetu hizi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.